Naomba leo niwasilishe kwenu taarifa kuhusu upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili utakaofanyika mwezi huu Oktoba na Novemba mwaka 2023. Ndugu wanahabari, upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 2023 unatarajiwa kufanyika kwa siku mbili kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 26 Oktoba mwaka huu 2023 katika shule za msingi 19,284 za Tanzania bara. Aidha, kuanzia tarehe 30 Oktoba mwaka huu hadi tarehe 9 Novemba mwaka huu, upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili utafanyika katika shule za sekondari 5546, na dhana ya upimaji wa kitaifa hutofautiana na ile ya mitihani ya kitaifa kwa kuwa upimaji hufanywa katikati ya mafunzo, wakati mitihani ya kitaifa hufanyika mwishoni mwa mafunzo. Ndugu wanahabari, kuhusu usajili wa wanafunzi wa darasa la 4, jumla ya wanafunzi 1,692,802 wamesajiliwa kufanya upimaji huu. Kati yao wavulana ni 828,591 sawa na asilimia 49, na wasichana ni 864,211 sawa na asilimia 51. Kati ya wanafunzi wote waliosajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, wanafunzi 1,605,379 sawa na asilimia 95 watafanya upimaji huu kwa lugha ya Kiswahili, na wanafunzi 87,423 sawa na asilimia 5 watafanya upimaji huu kwa lugha ya Kiingereza ambayo wamekuwa wakiitumia katika kujifunzia. Aidha, tuna wanafunzi wenye mahitaji maalum wapo jumla 6,402, ambapo kati yao 1,074 ni wenye uoni hafifu, 93 wasioona, 1,240 ni wenye ulemavu wa kusikia, 2,209 ni wenye mtindio wa akili, pamoja na 1,786 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Kuhusu upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 759,573 wamesajiliwa. Kati yao wavulana ni 353,807 sawa na asilimia 47, na wasichana ni 405,766 sawa na asilimia 53. Aidha, kwa kidato cha pili wapo wanafunzi wenye mahitaji maalum 1382. Kuhusu maandalizi yote kwa ajili ya upimaji wa darasa la 4 na kidato cha pili yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi za upimaji pamoja na nyaraka zote muhimu zinazohusu upimaji huo katika halmashauri na manispaa zote nchini. Aidha, maandalizi kwa ajili ya watahiniwa wenye mahitaji maalum pia yamefanyika ipasavyo. Kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zimefanya maandalizi yote muhimu kwa kutoa semina kwa wasimamizi pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya kazi, mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama, tulivu na kuzuia mianya yote inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu. Ndugu wanahabari, upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 ni muhimu kwani huwezesha kujua kiwango cha wanafunzi katika kumudu stadi za juu za kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, tunampima mwanafunzi uelewa katika maeneo yote ambayo wamejifunza kwa kipindi cha miaka miwili ya awali ya masomo yao ya sekondari. Aidha, matokeo ya upimaji wa darasa la 4 na kidato cha pili hubainisha maeneo muhimu yanayohitaji kufanyiwa maboresho katika vitendo vya ujifunzaji wa wanafunzi shuleni. Naomba sasa nitoe wito kwa kamati za mitihani, wasimamizi, wamiliki wa shule na jamii kwa ujumla. Pamoja na maandalizi yote muhimu yaliyofanyika, kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zihakikishe kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo hivyo vinatumika kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania.